Tuingie matumizi ya lugha. Kwanza kuna tashhisi. Na unajua kutashhisi ni kuvipa vitu visivyokuwa na hai sifa za nini? Za binadamu, si ndio? Kwa mfano ukurasa wa 10 tusomee hapo, matumbo yake yanateta kwa kushindwa kuhimili makali ya njaa.
Jioni, Machoka ameketi
Ni haya ya ngapi ukurasa wa 10?
ya pili.
Ya pili.
Jioni, Machoka ameketi kitako kotini. Amerejea akiwa amechoka zaidi ya kuchoka. Pilikapilika zake za kutafuta kibarua mchana kutwa zimegonga mwamba. Hajui la kufanya. Matumbo yake yanateta kwa kushindwa kuhimili makali ya njaa. Hajatia chochote kinywani tangu asubuhi. Taswira ya chumba chake ingeweza kumliza kipofu.
Vizuri. Kwa hivyo hapo matumbo yamepewa sifa za binadamu kuweza kufanya nini? Kuhisi njaa, si ndio? Hayawezi kuhimili yale makali ya njaa. Ushindi huo huenda usione jua. Binadamu ndiye anaweza kuona jua pekee yake. Kurasa 13 tusomewe.
Kulala kwa ushindi wako, ingawa ushindi huo huenda usione jua kamwe. Wewe ni shujaa. Chumba chako ni mfano tajika na viti vyote na mia za vijani zimebana na kusukuma. Mambo yamefanyika kinyume. Basi la kotini walikuwa na hali tofauti. Maisha haishi, ila vizingiti haviishi daima. Kulimbiza uongozi, udikteta, ukoloni mamboleo.
Haya, vizuri. Pia sehemu ambayo jua kali lilipenyeza miale yake ya ghadhabu. Kwa hivyo jua linapaswa linapewa pale lina kama ghadhabu ni kwa sababu ilikuwa kali sana. Kwa hivyo jua linapewa sifa za kuweza kughadhabika au kukasirika. Kurasa wa 14. Pia ukumbini viti vinamkondolea macho. Viti vinaweza kutazama kama binadamu. Kurasa wa 15. Nikirudi tutaendelea na chuku. Kwa hivyo mbinu za lugha tulianza jana na tashhisi, leo tutafanya chuku. Chuku ni wakati mambo yanatiliwa chumvi au yanaongezewa mambo zaidi yanatiliwa chumvi ili kuongeza ile ladha. Tusomee ukurasa wa 10. Taswira ya chumba chake Machoka ingeweza kumliza kipofu. Hiyo ni chuku.
Jioni, Machoka ameketi kitako kotini. Amerejea akiwa amechoka zaidi ya kuchoka. Pilkapilka zake za kutafuta kibarua mchana kutwa zimegonga mwamba. Hajui la kufanya. Matumbo yake yanateta kwa kushindwa kuhimili makali ya njaa. Hajatia chochote kinywani tangu asubuhi. Taswira ya chumba chake ingeweza kumliza kipofu. Anawaza juu ya maisha yake, maisha ya wasakatoge, maisha ya wanaojiita pangu pakavu.
Vizuri. Wasakatonge au pangu pakavu ni wale maskini. Unaelewa? Maskini wa mwisho. Kwa hivyo hapa tunaambiwa kuwa chumba chake kingeweza kumliza kipofu kwa sababu hapo imetiliwa chumvi, kwa sababu kipofu hawezi kufanya nini? Kuona, si ndio? Taswira ya pili ni ulinzi mkali ambao ungemzuia hata nzi kupata karibu naye, ukurasa wa 15. Hata kama ulinzi uko, hauwezi kuwa ukamzuia nzi, si nzi anaweza kuingia popote. Kwa hivyo tusomee sehemu hiyo.
Mgeni aliyesubiriwa kwa hamu kuu mwishowe aliwasili. Msafara mkubwa wa walinzi wake uliambatana naye. Ulinzi mkali ambao ungemzuia hata nzi kupita karibu naye. Ndio walivyo waheshimiwa. Wakati wakiomba kura watatangamana na kusalimiana na kila mtu. Wakishapata walichokitaka wanajitenga na kama wagonjwa wa homa. Ndugu Junior alipigwa na butwaa. Hakuamini aliyoyaona. Ukumbini viti vikamkodolea macho, sauti za wananchi zilizosikika kwa umbali.
Kwa hivyo hapa tunaambiwa kuwa ulinzi mkali tumezungumzia. Tashbihi. Tashbihi ni kule kufananisha kwa kutumia viunganishi, si unajua hivyo. Maisha ya wapiga kura na waliowapigia kura yametengana kama mbingu na ardhi. Hapa inamaanisha kuwa maisha ya raia na viongozi yametengana, kwa sababu raia wana shida, nao viongozi wanachukua ile mali ya nani? Ya raia na kutumia bila kuwasaidia. Kwa hivyo ndio maana raia wanakuwa wale pangu pakavu, yani maskini, kwa sababu ya ule wizi wao. Na hapa ni ukurasa wa 10.
Machokaa anasimama pale kama kingingi. Yaani mtu amesimama kama kingingi ni bila kutetereka ama kuondoka, si ndio? Ukurasa wa 10. Kwa nini Machokaa alikuwa amesimama pale? Tusomee sehemu hiyo.
Machoka anabaki kukodoa macho huku maonevu yakiihukumu nafsi yake. Simama pale kama kigingi, hasongi wala kusonga.
Kwa sababu ana njaa, si ndio? Na ameshinda akitafuta kazi na hajaweza kuipata. Pia kwa tatu, tashbihi nyingine ni kwa muda mrefu Machoka na Zuhura walikuwa kama fahali wawili. Yaani hawakuwa wanaelewana, si ndio? Kwa sababu ya mambo ya siasa, kwa sababu Zuhura alikuwa anataka mtu wa kwao apigiwe nini? Mtu wa kabila lao apigiwe kura ambaye ni Sugu nini Junior. Naye Machokaa alikuwa na mtu tofauti wa kupigia kura. Alikuwa na nani? Alikuwa na Fumo Matata Tipa. Sasa hawa walikuwa waonani macho kwa macho kwa sababu kila mtu alikuwa na mtu tofauti wa kumpigia kura. Lakini Zuhura akaweza kumsihi nani? Machokaa, akaweza kumshinikiza ampigie kura mtu wa kwao ambaye ni nani? Sugu Junior, si ndio? Kwa hivyo wakati walikuwa fahali wawili hawakuwa wanaelewana, si ndio? Tusomee sehemu hiyo.
Kwa muda mrefu Machoka na Zuhura walikuwa kama fahali wawili, hawakai katika zizi moja. Kisa na maana ni wafuasi wa watu wawili tofauti. Leo hii kinachowaleta pamoja Machoka na Zuhura ni udhikifu, hali ngumu ya maisha, mfumuko wa bei za bidhaa muhimu na kutozwa ushuru kiwango cha juu na serikali hiyo hiyo ya watu wao. Zuhura alisuta nafsi yake. Alikuwa akiitazamia nchi nzuri na maisha bora baada ya uchaguzi. Alitazamia watu wake wangezitimiza ahadi walizozitoa wakati wa kampeni zao. Leo hii amebakia kujuta, kujuta gaya ya kujuta. Tayari alikuwa amekwisha kosa ambalo alifahamu lilikuwa la kujitakia. Ulikuwa mwiba wa kujidunga usiokuwa na kilio wala kuambiwa pole.
Haya, tufike pale. Pia maisha ya Wanamatope yalikuwa kama mchezo wa karata. Yalikuwa kama mchezo wa karata. Kwa nini anakuwa kama mchezo wa karata? Tusomewe sehemu hiyo.
Shamba la matopeni lilikuwa limegeuzwa ya watu fulani binafsi, watu wenye ushawishi mkubwa serikalini, watu wasiojali maisha ya wapiga kura kama Machoka na wapiga kura walioamka siku ya asubuhi ya majuto, kuhimili baridi kali ya bukra, kuvumilia jua kali na dhuluma. Zuhura alikumbuka namna yeye na wenzake walivyotunga foleni ndefu kwenye vituo vya kupigia kura, yote hayo wakiwa na matumaini ya maisha bora ya baadaye. Si bora maisha, kumbe wajinga ndio waliuawa. Maisha ya wanamatopeni yalikuwa kama mchezo wa karata, hawajui leo wala kesho. Hivyo uzito wa maisha haikuwatisha wala kuwakosesha usingizi viongozi wao. Kama kweli uzoefu wa mwenzio ni kanda la usafi.
Kwa hivyo hapa tunaambiwa ni kama mchezo wa karata umekuwa hivyo kwa sababu sasa wanajaribu kupambana na nini? Na maisha ambayo ni maisha ya kimaskini na maisha ya kutojua kama mtu atapata chakula au atafanya nini, atapata. Na ni kwa sababu walipigia kura mtu wa kiongozi ambayo ni wa kabila lao bila kuangalia kutathmini kiongozi kulingana na mambo ambayo atawafanyia, si ndio? Kwa sababu wakati tulikuwa tunaelezwa kuwa viongozi ambao walipigiwa kura walikuwa na ahadi nyingi, lakini hawakufanya nini? Hawakutimiza. Haya, tusome ukurasa 12 wana tashbihi nyingine. Wana matopeni walipotathmini hali zao walijifananisha na panya walionaswa kwenye mtego wa uhitaji.
Hali ilizidi kuwa mbaya siku zilizopita. Siku za ukuta zilizidi kuzidi. Na matopeni walipodhamini hali zao walijua mahitaji ambao mishahara ya duni iliyokwama huko kwenye ubalozi ingekidhi. Mahitaji ambayo gharama zake ziliendelea kupaa huku mishahara yao ikiendelea kumezwa na kufanya nini?
Kwa hivyo hapa wanasema wamenaswa na mtego wa uhitaji kwa sababu umesikia sasa mambo ya ushuru. Unalipwa mshahara lakini asilimia kubwa inachukuliwa na nini? Ushuru. Ushuru ni kwa Kiingereza ni tax, si ndio? Kwa hivyo sasa walikuwa na uhitaji mwingi sana, wanahitaji kupata kukidhi yale mahitaji yao ya kila siku, lakini hawawezi wakakidhi kwa sababu tayari walikuwa wamenaswa. Wamenaswa vipi? Walipigia kura viongozi ambao hawawezi wakawasaidia. Na hapa mfano mzuri ni Machokaa, si ndio? Machokaa amenaswa katika anahitaji chakula na ana nini? Ana kazi, si ndio? Lakini tayari yeye na Zuhura washampigia nani? Sugu Junior, si ndio? Kwa sababu niko lakini hatekelezi wajibu. Haya, pia tunaambiwa kuwa Fumo aliona hali ya matopeni kama kisa cha msitu na shoka.
Ukurasa wa 12 tusomewe hapo.
Maana wakati huo kauli yake Fumo Matata haikuwa na uzito wala maana yoyote kwa wafuasi kindakindaki wa Sugu Junior ambaye alikuwa anawania kichwa cha mara ya tatu mfululizo. Fumo aliona hali ya matopeni kama kisa cha msitu wa shoka na shoka. Miti katika msitu ilizidi kuangamizwa kwa makali ya shoka, lakini miti ilizidi kufurahia shoka kwa kuwa mtumi wake ulikuwa umetengenezwa kutoka kwa kipande cha mti. Miti itafikiri shoka ni mmoja wao.
Kwa hivyo hapo nani amewania hicho kiti mara tatu? Ha? Ni Sugu Junior, si ndio? Akishinda, si ndio? Na kila wakati akishinda ahadi ambazo anatoa hafanyi nini? Atimizi, si ndio? Kama zile ahadi atimizi, ndio maana hapa analinganisha hali ya matopeni, Fumo analinganisha hali ya matopeni na kisa cha mti na nini na shoka. Hapo hiyo tayari ni hata hadithi ndani ya hadithi, sio? Ni hadithi ndani ya hadithi. Hiyo ni hadithi ndani ya hadithi, kile kisa cha msitu na shoka. Kila wakati shoka linatumiwa kukata miti, si ndio? Na miti wakati inakatwa inafurahia shoka, kwa sababu shoka limetengenezwa kwa kutumia nini? Mti, si ndio? Kwa hivyo linaona kama shoka ni mmoja wao, lakini shoka linaangamiza kwa sababu linafanya nini? Linakata miti, si ndio? Sasa hapo inalinganishwa na wana matopeni. Kila wakati wanampigia nani? Sugu Junior, kwa sababu ni wa kabila lao, lakini Sugu Junior anawaangamiza, si ndio? Anawaingiza katika ufukara zaidi, atimizi ahadi zake. Yeye mwenyewe ana ufisadi, anajilimbikizia nini? Mali ya umma, si ndio? Kwa hivyo huo ndio mfano ambao unatolewa pale. Na mwisho pale kuna tashbihi nyingine, wakishapata walichotaka wanajitenga na umma kama mgonjwa wa nini? Wagonjwa wa ukoma. Kwa hivyo hawa ni viongozi, si ndio? Wakipigiwa kura, wakati huo ndio wanajitenga na nani? Wanajitenga kabisa na raia ambao wamewapigia kura. Kumbuka kuwa wakati wana kampeni tumeambiwa walikuwa wanawapatia nini? Tuliambiwa waliwapatia nini? Unga, nini tena? Sukari. Hata wengine walinunuliwa pesa, walipewa pesa za pombe, si ndio? Lakini sasa unaona, hata angalia hata hapa nchini, siko vivyo hivyo. Sasa unawaona wapi sasa? Nashukuru utakuja kuendelea.